Kizuri kutaja majina on media kwa sababu ni kama unamcommand mtu, si ndio? Especially ukisema utaje jina kamili la kampuni ambayo unafanya nao kazi, ni kama unamcommand mtu kwamba unamshtumu mtu, si ndio? So hilo swala lipo serikalini linafanyiwa utaratibu, lakini ninachoweza kusema ni kwamba sijapata mapato, sio tu Single Again, like all my catalogs almost miezi 9 sasa hivi, na sio mimi tu, wasanii wote wa Konde Gang, Ibra and all that. So swala lipo serikalini na tunaamini kabisa serikali yetu inatizama sanaa kwa sababu sanaa ni mfuko mwingine, sanaa ndo kila kitu. Kwa hiyo Baraza la Sanaa lipo chini yake hilo swala, lakini pia ikishirikiana na COSOTA, BASATA, Mheshimiwa Waziri pamoja na Naibu Waziri wanalifanya kazi kwa ukaribu sana, na endapo itakuwa limetatuliwa, ambapo tutaweza kukaa chini sasa na kuzungumza kwamba it was A, B, C, Z, lakini sidhani kama it's the right time sasa hivi kuzungumzia kiundani. Kugusia gusia, unagusia tu wajue kwamba watu wajue kwamba okay, that's what I'm going through, kwa sababu huwezi jua kuna viongozi wangapi sasa hivi wanasikiza SSL. Lazima wajue kwamba sisi ni Watanzania ambao tunajituma, tunaumia. We imagine mimi nimeshoot video ya Single Again, nimesafiria kwenda Nigeria, nimejibana milioni 70 nimetumia Nigeria kushoot the video, alafu naenda kuweka kwenye YouTube channel, alafu sipati hata shilingi 10. Yani mtu anakusanya zile hela zote anakaa nazo for no reason. Kwa hiyo sitaki kumention majina kwa sababu sio right time. Lakini mimi naamini kabisa serikali inafuatilia kwa umakini na this is big show. Kwa hiyo mimi naamini viongozi wengi wenye mamlaka wanasikiliza. Yeah.
Yeah, speaking ya hiyo issue ya distribution company, kwa nini unapokuwa kwenye moment kama hii, yeah, mfano mtu kama Ibra ambaye sasa hivi kazi zake zinashindwa kutoka kwa sababu ya hizo issue za distribution company, kwa nini mkataba usivunjwa hiyo kampuni ambayo unaidai? And then mtu kama Ibra ambaye anahitaji sana airtime sasa hivi, ukamweka sehemu nyingine na distribution company nyingine akarelease ngoma zake, maisha yakaendelea.
Yeah, kabisa. Of course tumejitahidi sana tu hizi. Hamna mtu ambaye anapenda ugomvi, hamna mtu ambaye anapenda kufight. Kila mtu anapenda peace. Kwa mwanzo baada ya tatizo kuanza, tukaanza okay, let's talk, tuangalie tunawezaje kusolve. Ukiwa unazungumza mtu anakuambia bana, subiri next month. Mwanzo ilikuwa subiri next year, subiri next month, subiri miezi 2, miezi 3 inapita. Na labda mimi niweke wazi tu Watanzania wengi wajue. Since nimetoa album Afro East, nilipotoa Afro East kabla ya msanii yote wa Konde Gang kuwa signed, ningesema tu kwamba let me just focus on me, ningekuwa mziki wangu na mziki wa Bongo Flava kwa ujumla ulikuwa uko mbali sana. Lakini niliona kwamba okay, it doesn't matter kwamba sina kiasi kikubwa cha pesa, lakini acha nione nawezaje kujisqueeze risk ambayo naipata mimi, shows, digital platforms, payments, niweze pia kuwasaidia na ndugu zangu wengine tuweze kusonga kwa pamoja. So I've been spending too much kwenye hiyo kitu kupush ili tuweze kufika wote kwa pamoja. Kwa hiyo inapokuwa kwamba distribution company au publishing company, publishing ndio sijawahi kupata kabisa, hatupati kabisa, ni kwamba kuna mtu ameturegister. As I said, sasa hivi hatuwezi kuzungumza vitu viko chini ya upelelezi na serikali kupata kabisa. Ila kwenye distribution at least kile kiasi kidogo ambacho kiwa kinaingia, mambo yangu ya show mimi na mambo yangu binafsi, endorsement na vingine binafsi, yale mapato ambayo labda tunaweza kuyapata, tulikuwa tunayapata kwenye distribution ndio yanakuwa anasaidia kwa shoot video kina Ibra na wasanii wengine walikuwa Konde Gang. Umeona? Kwa hiyo inakuwa kama nataka nijisqueeze, niache vitu vyangu vingine vya kimsingi kuvifanya, niwashutie videos wasanii. Umeona bana? Na that's why walipokuja baadhi ya wasanii walipokuja kuniambia bwana bro bana, kuna hivi na hivi, sometimes ni excuse, sometimes delay, lakini mimi nilikuwa kwamba okay, kama umeona this what you can do, do it. Na sijawahi kumwambia msanii yote kwamba eti ukitaka kutoka hapa unilipe kiasi fulani. Kila mtu nimemsainia termination contract. Huu ni mji huwezi kupendwa na watu wote, na mimi nashukuru, tunasemaga alhamdulillah, na mtu kama akiona kwamba heshimu mchango wangu it's fine pia, lakini mimi sijawahi kumuuliza msanii yoyote anipe shilingi 100, kwa sababu kwa mfano kama alivyo Killy na Cheed, mimi niliwaita nikawashauri, nikamwambia kwamba hey wazee, hivi mnaonaje mkitafuta record label nyingine, kwa sababu mimi naniuma spend a lot, natoa hela kibao alafu I get nothing from muziki, si ndio? Mnaonaje mkitafuta kampuni nyingine? Me I'll be brother, I'll be here, nitawa support. Na nimefanya investment kubwa sana, kwa mfano kwa Killy, Cheed, mamilioni ya pesa ambayo siwezi kuyazungumza, lakini huenda ningefanya vitu vingine ingenifaa. Na nikamwambia kwamba me I don't own any content, yani nyimbo zote ambazo ume create, ambazo record label imelipa kila kitu, hamna mtu atakaye kuuliza, go with that.
Wow.
Si umeelewa? Go with that. Mnaonaje?
Ilikuwa ni ngumu kwa sababu maisha ambayo alikuwa anaishi na unajua kabisa, labda niseme kitu kimoja, ukimwona msanii yoyote ambaye yupo kwenye record label anaendesha gari, usidhani kwamba eti Tanzania ulipi kiasi hicho. Lakini inapokuwa ni kwamba okay, tuna push wote, lazima tuonekane wote tuna mionekano mizuri, lazima tuonekane tuna sehemu nzuri, ili kurahisishia kuja studio ndio that. Nikwambie kitu, drive gari yako, documents hizi hapa, utakapoanza kuingiza pesa kidogo kidogo mwenyewe kidogo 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 mpaka unamaliza. Hata mimi gari yangu ya kwanza record label ilinikopesha milioni 18 nakumbuka. So sasa watu sasa hivi wanaichange, wanaona kama kwamba ati msanii akiwa kwenye record label basi amenunuliwa gari, ni gari yake, akitoka kwenye record label asipokuwa nayo wamemnyang'anya. No. Si umeelewa?
Of course.
So I have to clear that. Kwa hiyo mimi nikamwambia tu kwamba bana, mimi nadhani hivi vitu vinaweza kaumiza nyinyi mkiniona mimi na ball nasafiri hapa na shemeji yenu naenda sehemu mkaanza kudhani kama da bro anakula hela zetu bwana. Zile ni mali za watu, sio Harmonize tena. Umeona? Kwa najitahidi kuzungumza na ndugu zangu, lakini nadhani time after time pia nao si wanakuwa watanielewa.
Kitaasisi.
Yeah.
Haina noma. We will get right back. Tuko na Rajabu yule wa Malaika. Nakupenda Malaika tu.
Yeah.
Au sio? Haya, sasa tutawapa chance na nyinyi pia ndugu waandishi muulize maswali, au sio? Kama kuna ambaye atakuwa tayari na swali utanyosha mkono, mic itakuja hapo kwako. Au tunawasaidia kumaliza maswali yote? Malaika kule Moshi hapo.
Zile tuisikie basi kidogo before we carry on.
Kule no.
Ama unasemaje?
Kweli.
Yao yao.
Haya, scratch, let's go.
One of the latest tracks za Harmonize, Dear Ex. Hii hapa ndio the best show in the afternoon. Inaitwa Double XL, tuko live kutoka Konde Village.
Yeah.
Moja kati ya ngoma ambazo nazikubali kabisa kumchapia X ni Dear Ex. And that's hiyo story.
Najua.
Ehe, kwanza ile message kwamba hatutii huruma this round. Yani hii tutakaa tu poa, you understand? Harmonize alikuwa anazungumza kuhusiana na namna gani ngoma zake zote umemhitaji yeye. Kwa hiyo ngoma zake zote ni maisha yake binafsi.
Yeah.
Dear Ex umemwimbia nani?
Well, kama nilivyosema mwanzo na kazi au nakumbushia tu kwamba sikuhitaji muziki. Muziki ulinihitaji, even though ikafika wakati na kuhitaji zaidi kwa sababu music is my life. Yani ukitoa muziki basi ni Rajabu, sio Harmonize tena. So music umebadilisha maisha yangu. Back to the point, mi naimba kitu ambacho kinaendelea kwenye maisha yangu, yani that's why I sing. Nikiwa kwenye relationship, if I'm happy I'll sing about happy song. Nikiwa nimeumia nitasema jamani nimeumizwa. Yani naweza nikasema kwamba muziki ndo point yangu ya mwisho ya kujielezea. Kama sijakuimbia nyimbo ya ukiniacha kama sijakuimbia nyimbo basi yatakiwa ujiulize. Na nikikupenda kama sijakuimbia, also you gotta ask yourself. So do me well, I will do you more well, like nitakufanyia vizuri zaidi. So yeah, so speaking of DX, nilimwimbia nani? A main point ni kwamba ilitakiwa lazima niimbe nyimbo aina hiyo kutokana na mahusiano yangu ya mwisho.
Aha.
Na kwangu mimi nikishaimba ndio imeisha. Yaani ukiona nimeimba basi ndio last point yangu ya kuexplain how I feel inside. Ukiona nimeimba basi ujue imeisha. Labda uibue kitu kingine ambacho kitanihitaji niimbe tena. So it was my last relationship. Yeah, that's where inspiration came from.
Ilikuwa ni relationship.
As I told you, naimba nachokiona mbele yangu.
Yeah.
Hii sauti ya hello ni sauti ya nani?
Beat afanya Sochari, lakini wakati tuna record nilikuwa na record na B-Boy. Kwa mimi nilimpa idea like nataka wimbo ukiwa unaanza nisikie sauti ya mtoto wa kike. Like kama amempigia amepokea simu. So I just want to explain myself like, hey, what's going on? Stop thinking maybe I'm going crazy for you and all that. Understand? At the end of the day maisha lazima yatakiwa tu yaendelee. So nikamwambia tafute sauti ya kike. So wakati ana tafuta sauti, as long as kwamba B-Boy anajua mahusiano yangu ya karibu, kwa akatafuta ki sauti fulani ambacho kama cha dada kama
Kinafanana Kajala.
Pale kuna line moja watu tunabishana na Mina ni kwamba unasema sasa hivi uko busy na fedha ama uko busy na fedha.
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 Kwa hiyo unazungumzia
Pesa.
Nipo bize na fedha.
hela.
Let's talk about money.
Okay.
Let's talk about money.
Na.
Ukisikia kuna sauti unasikia let's talk about money. Afu unacheka cheka tu kona umemove.
Ehe.
Mimi unatuonyesha vya nguoni,
Ukaribu wako
Kumbe
uhali gani uko moyoni, sema.
aseme ana hali gani?
Sema.
Okay.
Well, you gotta tell us.
Unajua najaribu kukimbia hii conversation lakini nashindwa kutokana na demand ya comment ambazo nimeziona wakati tumeenda break.
Yeah.
Hilo la kwanza. La pili ni kutokana na namna gani Kajala ana inspire watu sasa hivi na ni mmoja kati ya watu wana ushawishi mkubwa sana. Cha tatu ni kutokana na baada ya DIX kutoka, wewe mwenyewe umekiri imetokana na experience na yeye, lakini pia ulikuwa una maneno mengi ambayo umeongea.
For sure.
So chochote ambacho unataka kuniambia what happened, mi naomba nipitishe kwa njia zozote ambazo unaona wewe ni positive, ni nzuri, nielezee hiyo situation ya wewe na Kajala.
For sure. Well, kwanza kama nilivyokujibu mwanzo kwamba what if mtakachokijibu kiwa kina mambarasi mwanamke naye pia ni mwanamke mwenzie, that's gonna be good for you. Na nilikuwa namaanisha kwamba
Kama iko hivyo kausha. Kama unafikiri
okay, get back to the point, back to the point. Nilikuwa namaanisha kwamba sikuwa na sababu yoyote ya mimi kuanza kuelezea kwamba si ilikuwa hivi, ikawaje, ikawa hivi, ikawa hivi, kwa sababu unapozungumzia kitu tu watakuelewa, watakuwa upande wako, lakini kuna watu watakuwa against you. Nilikuwa na sababu nyingi sana za kuelezea ilivyotokea mwanzo na mpaka sasa hivi, kwa sababu unapofanya maybe tufanye show, si ndio? Afu ukawa unaelezea au ukifanya interview ukamwelezea mtu kama hii ambayo unazungumza hapa sasa hivi on air, si ndio? Tuko live on YouTube hapa sasa hivi.
yes.
Kwa mtu akija akigoogle Kajala labda kwa sababu zingine tu, hii interview yangu ita show up, ita pop up. Na pale watu wataandika kabisa okay, like Kajala's ex or whatever, si ndio? Kwa watu watasikiliza yale nitakayoongea. Kwa hiyo yakiwa ni ya kumchafua mtu, yule mtu anatoka na kitu tu kwamba ah, huyu demu hafai kweli rafiki yangu, au huyu jamaa hafai kweli. Hayo ndio madhara ya kumzungumzia mtu on TV, umeona? Kwa sababu nikupe mfano mdogo. Mimi wakati niko US nilikutana na rafiki yangu, mshikaji mmoja, tulikuwa tunaongea kati ya watu ambao maybe unamfahamu, lakini sitaki kutaja jina kwa sasa hivi. So tumezungumza, ikabidi aite management yake, tumekaa tunapiga story. So one of his management akataka nimpatie my real name Rajab nini, so aka Google. Kwa alipo Google katika story ambazo amezikuta pamoja na hiyo, si ndio? Yaani kwamba yo, your ex been talking this and that you did this and that, looks like you're a bad person though. Umeona? Hiyo jamaa sasa akabidi amwambie yule msanii mwenzie. So akaniambia jamaa, akaniambia ni mwana, akaniambia bwana, yo, my manager told me A B C Z, kwa sababu msanii wenyewe bado sio ni mdogo mdogo, kwa management wana over protect. So ikabidi nimwambie that's not real. Ikabidi nianze kumwelezea sasa ukweli kwa A B C Z. Akanambia, but we never see your statement though, you never made any statement. Yani hujawahi kukanusha au kukubali. Si umeelewa? So nilikuwa na kila sababu ya kukanusha au kukubali. Lakini mimi naona kwamba mshakuwa kwenye mahusiano, mshapita milima na mabonde, mmeachana, kila mtu ana kumi zake. Kwani sasa uanze kuelezea yani what you need? Mwisho siku utaonekana kama huja move on. So nikawa nakausha. Na hata leo mimi ukiniambia eti nielezee kwamba ukiachana mahusiano yaliyopita, nielezee mahusiano ya pili mpaka mkaachana imekuwaje? I'll be like to you nikikwambia kwamba eti nitaanza kukwambia bwana ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Na hata vitu ambavyo umeona nimeviongea social media, kwa sababu nyingine uongo ukiuachia unageuka unakuwa ni bila wewe mwenyewe. Usikute watu wangapi juu yale ambayo machache tu ambayo nazungumza na walikuwa wananichukulia kama da jamaa ameyusho kweli. At that point, even though najutia kwa nini nilizungumza, I'm be honest with you, kwa sababu nimeweza kuvumilia kwa miaka mingi. Kwa mfano ukija labda kwenye swala la show, nilikuwa naiona, nishakutana na hizo challenge Marekani, nishashindwa kurekodi kwa sababu hiyo na msanii. But let's wait tomorrow man, you understand? Because my team told me that you look like a bad person where you coming from. So nikabaki tu kwa najiuliza vitu vyote ambavyo umepitia na unapoendelea kuvipitia, kwa malipo yake yanakuwa ni haya. Lakini at the end of the day tunasamehe tu. Na mpaka kuzungumza, nazungumza kwa social media number one kwamba ukweli, uongo ukiacha unakuwa ukweli, lakini pia ni hasira na najutia katika vitu ambavyo najutia nimewahi kuvifanya ni kuzungumza ukweli kwa sababu Kama ni ukweli sikuwa na sababu ya kusema, lakini mimi ni binadamu ujue, muda mwingine unaprovoke. Kwa sababu kwa mfano leo hii unakuta mtu wewe umezungumza, mimi ni hasa tu. Kila unachokiona hapa ujue mimi na brother Dam na Twiz na yote ambaye anasikiliza, kila unachokiona hapa, like, I have sweated for that. Mimi sijawahi kuuza madawa wala sifanyi biashara haramu wala sifanyi magendo. Kwa ukiona na kitu chochote, hata ukiona shilingi moja ujue nimeitafuta kwa mbinde, so like nimesweat kanwa. Unajua tena kina Baba Levo kina Mwijaku wanavyotukana kila siku. Kwa hiyo mtu unachokipata unakitunza. Kwa hiyo unampa mtu kitu kwa mapenzi, alafu namkuta kesho ni kama anakupostia analingisha kwamba sio nini nini. So kibinadamu tunajikuta una panic, na hata kama mimi na panic kiasi gani, lakini kuna muda nafika I always calm down, kwa sababu labda tu nikuibie siri ambayo sikutaka kusema. Dunia sasa hivi inaendelea sana.